Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Nahodha wako naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha hodi katika klabu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi NBC Premier League kwa msimu uliotamatika, lakini pia ni vinara wa ligi kuu ya NBC hivi sasa msimu wa mwaka 2022 2023. Kubwa zaidi baada ya wananchi kupata ushindi jana dhidi ya Singida Big Stars, ushindi mabao 2-0 na kufanya kunogesha kweli kweli mbio zao za kuwania taji lao mara pili mfululizo la NBC Premier League baada ya kunyakua msimu uliotamatika. Lakini taarifa njema ni kwa golikipa klabu ya Young Africans Djigui Diarra, yeye amefikisha clean sheet 15 baada ya kutamatika kwa mchezo wa jana dhidi ya Singida Big Stars. Ziko taarifa nyingi kweli kweli na nyeti huku ni muhimu sana, lazima nikujuze wakati huu mwanamichezo mwenzetu. Clement Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao wameongeza kaunti ya mabao baada ya jana kupata goli moja na kufanya awe na mabao 5 msimu huu katika ligi ya NBC Premier League 2022-23. Lakini sanjali na taarifa hiyo pia, tukiachana na Clement Mzize, mchezaji mwingine ambaye jana alifunga baada ya Yanga Afrika kupata ushindi wa mabao 2-0 ni Stephane Aziz Ki. Goli la Aziz Ki linafanya Aziz Ki kuwa na magoli 9 msimu huu katika ligi ya NBC Premier League 2022 2023. Sasa ni rasmi, bado mechi moja wananchi waweze kujihakikishia nafasi kubwa ya kuweza kutoa taji la ligi kuu msimu huu. Yanga Afrika mchezo unaofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikitokea Yanga Afrika wakishinda mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji, basi wananchi watatawazwa kuwa mabingwa wapya wa msimu huu katika ligi ya Tanzania Bara. Ikumbukwe tu ya kwamba Yanga Afrika akishinda dhidi ya Dodoma Jiji atakuwa na alama 74, jambo ambalo hakuna timu yoyote kutoka Tanzania inayoshiriki ligi kuu msimu huu wataweza kufikia pointi hizo. Wanaofuatilia karibu ni watani wao klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Endapo watashinda michezo yote mitatu iliyosalia, mnyama atakuwa na alama 73, huku Yanga kama atashinda dhidi ya Dodoma Jiji atakuwa na michezo miwili mkononi na atatangazwa bingwa kwa alama 74. Hivyo ni jukumu la wananchi kuiombea timu yao ili iweze kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji na kutangazwa mabingwa wapya, tena mabingwa mara mbili mfululizo wa NBC Premier League. Nikukumbushe mwanamichezo mwenzetu, msimu uliotamatika bingwa wa Tanzania Bara alikuwa Young Africans. Aliubeba ubingwa huo kwa alama 74 baada ya kutamatika michezo yote ya ligi, lakini sasa atafanikiwa kutangazwa bingwa kama atapata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji na atakuwa na alama 74, yani sawa na alama za msimu uliotamatika, akitangazwa kuwa bingwa baada ya michezo yote kutamatika. Lakini faida ni kwamba msimu huu atafanikiwa kuwa na alama 74 kama atawafunga Dodoma Jiji na kutangazwa bingwa akiwa na faida ya michezo miwili mkononi, na hiyo michezo yote miwili itakwenda kumaliziwa huko mkoani Mbeya. Vipi mwananchi, tuwakabidhi maua klabu ya Yanga Afrika au tusubiri kuona mpaka pale itakapotamatika ligi msimu huu? Lolote linaweza kutokea, lakini Yanga Afrika wana nafasi kubwa kweli kweli ya kutoa taji la NBC Premier League 2023. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports, no bla bla. Asante kwa kuwa nasi, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kweli kweli hawa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.